Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja kutoka nyumbani.
Explore the new note.
Infinix, the future is now.
Jumatano hii tumeamka na habari kubwa sana, habari ambayo unaweza kusema wengi hawakuitarajia kabisa kama inaweza kuja kutokea siku moja. Na hii ni baada ya mtangazaji wa CloudsFM B-DOZEN kuhamia E-FM na TvE. And by the way, hii imeweza kuthibitishwa na mkurugenzi mwenyewe wa E-FM Majizzo, ambaye ameweza kuweka video kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonyesha B-DOZEN akiwa na mavazi fulani hivi kama
Watu wa nadhani wa maabara zile au kama wale ambao wanadhibiti gonjwa la Ebola wanavovaaga yale mavazi yao yale, au gonjwa la corona yale mavazi yale. Yeah.
Sawa, ameweka hiyo video alafu akaandika, nimekuwa kwenye hii tasnia kwa miaka mingi, natambua na kuheshimu mchango wa watu na taasisi zote zilizohusika kutufikisha hapa, lakini majira yanabadilika na kila siku tunahitaji kuongeza nguvu. Kwa sasa nafahamu kwamba E-FM na TvE tunaangaliwa sana na vijana, kwamba tutaipeleka hii tasnia katika mwelekeo wanaotaka. Katika safari hii tunaalika watu wote ambao tunaamini wataunda jeshi imara. Hakuna haja ya kuelezea kuhusu uwezo na mchango wa Hamis Mandi B-DOZEN kwenye hii tasnia. Ni furaha yangu kutangaza kwenu kwamba Twangala ama B-DOZEN amejiunga na E-FM na TvE Tanzania. Hashtag Dozen ametua. So hicho ndicho ambacho amekiweka Majizzo akithibitisha uhamisho wa B-DOZEN kutoka CloudsFM kwenda E-FM. Sio mchezo, Majizzo kaamua kweli kutaka kuipa nguvu ama power E-FM.
Yeah, ni kweli, na kama unavyosema watu wengi pengine hawakutegemea wala kuwaza kama inaweza katokea pengine siku moja Dozen akaondoka Clouds na kwenda E-FM. Umeona, hawa ni wapinzani unafahamu, na ni mtu ambaye yupo katika redio hii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa mtu mwingine kufikiria kama inawezekana, lakini mwisho wa siku ndio imewezekana. Kama unavyosema, Majizzo ameamua kuipa nguvu redio yake, anachukua watu ambao wana uwezo, umeona, wenye weledi, watu ambao wana ushawishi mkubwa katika tasnia. Kwa hiyo nafikiria ni mambo tu ya makubaliano, na sasa hivi nadhani kama watu wanavyofahamu, tasnia hii imezidi kuwa na thamani kubwa sana. Tumeshuhudia mara nyingi watu wengi wakihama kutoka huku kwenda huku, lakini bado utaratibu unazidi kuendelea, na kiukweli ni kitu ambacho wengi kimewashtua, hawakutegemea, imekuwa ni hafla sana.
Unajua kitu ambacho ni ngumu sana, ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba ipo siku pengine Dozen anaweza kuja kuondoka Clouds, ni kutokana na kwamba yeye Clouds ni kama imemzaa, sio? Na amekuwa akiitumikia kwa miaka mingi sana. So ukimwangalia hivyo unaweza kadhani kwamba, yani unajua kuna ile point unafika unaona kabisa kama umekunywa damu ya bendera, anasema maji ya bendera. Ndio yeye ambavyo watu walikuwa wanamwangalia. Unajua mtu akiangalia Clouds kwenye engo ya vijana, basi anamwangalia Dozen pale. Yaani mtu wa kwanza kumfikiria ni Dozen, sio?
Yeah.
Sasa kama Dozen ameweza kuondoka, na tunafahamu Dozen amekuwa kwenye hii game kwa muda mrefu sana, ameinspire vijana wengi sana. Wapo watu wengi ambao walitamani kuwa kama yeye, na wapo watu wengi ambao sasa hivi kama kawatengenezea benchmark, wanatembea kwenye zile njia ambazo yeye amekuwa akizipita. Of course hatuwezi kuacha kusema kwamba ni miongoni mwa watangazaji Tanzania wenye heshima kubwa sana, au sio?
Yeah.
So kwa kitendo cha yeye kuhamia E-FM, of course mwenye sikutegemea wala sikutarajia kabisa, kwa sababu kama nilivyosema, watu wengi wamekuwa wakimlabel Dozen ama ukimchukulia Dozen kama ndo Clouds. Yaani ukitafakari tu kwamba kwa haraka haraka Clouds bwana FM, nani unamfikiria kwa watangazaji? Obviously watu wengi watakutajia B-DOZEN. Of course wapo watangazaji wengine wakubwa na wazuri, lakini kwa haraka haraka picha ambayo inakuja kwenye akili yako ni B-DOZEN. Lakini ndio hivyo tena, Majizzo kama unakumbuka alishawahi kumtoa Gardner G Habash pale pale Clouds akampeleka E-FM, na baadaye Ruge, marehemu Ruge Mutahaba akaja kumrudisha Gardner Clouds. Na kipindi kile hakumuondoa Gardner peke yake, alimuondoa Gardner, akamuondoa PJ, akamuondoa yule mzee Gerard Hando. Yeah, so Gerard mpaka sasa hivi bado yupo E-FM, ila PJ na Gardner G Habash walirudi tena Clouds. Unaona? So hii sio mara ya kwanza kwa Majizzo kuchukua mtangazaji ama kuhamisha watangazaji wa Clouds kuwapeleka kwenye kituo chake. And of course kwa hili ambalo amelifanya, naamini EFM itapata mashabiki wengi sana, kwa sababu watu wengi inawezekana walikuwa wameipenda Clouds kwa sababu wamemzoea Dozen, especially show ya XXL, show ya vijana, show ya mchana ilikuwa ina nguvu sana kutokana na uwepo wake, hilo halina ubishi. Na yeye kuhamia EFM naamini atakuwa ameondoka na watu wengi sana ambao pengine walikuwa wanamfuatilia. Of course hatuwezi kusema kwamba watu wataacha kusikiliza XXL, watasikiliza, lakini tayari na EFM nayo itapata mtaji mkubwa, kwa sababu watu wengi wana hamu ya kusikia nini kipi ambacho Dozen atakifanya akiwa EFM, kwa sababu hajawahi kuhama kwenda kituo chochote kile.
Yeah, hii ni mara ya kwanza.
Hii ni mara ya kwanza. So naweza kusema like industry sasa hivi imetikisika kidogo kwa huu uhamisho. Sio kwamba imeathirika, hapana. Ni habari kubwa na njema vile vile, kwa sababu naamini naenda kupata challenge mpya, mazingira mapya, kukutana na wafanyakazi wengine wapya ambao pengine walikuwa wanaonana tu, lakini sio kufanya kazi pamoja, na anaenda ku experience mazingira ambayo hajawahi labda kuwa ku experience mwanzo, ukizingatia kwamba Clouds ni radio kongwe kuliko EFM. EFM ni radio mpya, hawana miaka mingi sana tangu waanze. So hata Majizzo mwenyewe unaona alichokiandika, anasema kwamba wanaangalia sana kwa sababu vijana wengi wanaamini EFM ni radio ya vijana na wamejitahidi sana kwenye engo hiyo. Utafahamu wanakuwa na matamasha, mziki mnene na mengineo mengi sana kwa ajili sio ya kuwakutanisha vijana. So wanahitaji vile vile watangazaji vijana ambao of course wana fan base na wanaweza kuwa na nguvu ya kuifikisha EFM pale ambapo mkurugenzi wao anataka ifike, ama wao kama wafanyakazi na wanaoiendesha EFM wanatamani ifike.
Kiukweli kama unavyosema ni uhamisho mkubwa, ni uhamisho mkubwa sana ambapo utaona watu wakipitia mtandaoni utaelewa nini ambacho tunamaanisha hapa. Na unajua mtu anapohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuna sababu nyingi sana. Umeona kuna mazungumzo ambayo pengine wanakaa mezani na wanazungumza ili paka yule mtangazaji kuhama kwenye kituo chake. Unafahamu ukubwa wa Dozen, umeona kumtoa Clouds sehemu ambayo imemlea, watu wengi wamemjua pale, jina kubwa amelipata kupitia pale. Right now ukienda kwenye Instagram yake ana followers zaidi ya milioni 2. Wote hao amewapata akiwa pale. Kwa hiyo imemtengeneza, umeona, imemtengeneza na watu wengi wanamfahamu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwa upande wake ina heshima kubwa sana kwake, anaiheshimu, umeona. So paka unamtoa pale kuja kwako, naamini umemshawishi vya kutosha. Na hata kwenye mambo ya mtonyo, kama juzi nilikwambia, ikitokea labda Dozen amehama Clouds kwenda kwenye media nyingine, itakuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wanalipwa pesa nyingi sana, au akaongoza vile vile, kwa sababu tunafahamu ukubwa wake. Hajawahi kwenda sehemu nyingine yote ile, ndio ni wewe ndio wa kwanza. Wanasema umekata utepe, umemchukua fresh, amekuja kwako. Kwa hiyo nategemea, naamini itakuwa ni miongoni mwa watangazaji ambao wana thamani kubwa sana katika malipo, aidha aongoze au awe ni kwenye listi ya watu ambao wanachukua mtonyo mrefu. Na hii ni kitu kizuri sasa hivi kiukweli. Watangazaji wamekuwa na ni kama wachezaji mpira. Umeona, yani ule usajili, mtu anatoka huku anakuja huku. Zamani ilikuwa hii sio sana, lakini right now tunaona imekuwa ni kubwa sana. Tumeshuhudia watu wengi wakiwa wanahama kutoka hapa wanakwenda huku. Kwa hiyo mimi nategemea atafanya makubwa tu, na tunajua thamani yake katika kiwanda hiki.
So hongera tu kwa Majizzo kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha hajaja ku relax kwenye hii game. Anataka kuhakikisha kwamba EFM inafanya mambo makubwa, na ndio maana tuliona alimchukua Jonijo kutoka Wasafi, lakini ana watangazaji wengine ambao wamewachukua kutoka kwenye vituo vingine kama PJ, huyo alitoka Clouds, na wengineo wengi sana ambao tunafahamu kwamba wamekuwa wakifanya vizuri pale EFM. Na kwa ongezeko la Dozen, basi naamini kuna mengi mapya ambayo yanaenda kuongezeka vile vile pale EFM na TVE kwenye upande huu wa vijana.
Labda kwa haraka haraka unafikiria, kwa sababu ukiangalia kwenye radio pale mchana yupo Dina, umeona, na Jabir. Sasa sijajua unawaza pengine anaweza akapewa nafasi gani?
Sijajua na kama Majizzo alivyosema, vijana wengi wameshapata imani kwamba EFM wanaweza kufanya kitu kikubwa.
Yeah.
So naamini itakuwa ni show ya vijana, ila siwezi nikajua ni muda gani. Lakini nafahamu Majizzo amekuwa ni mtu fulani ambaye mbunifu sana, unaona. So kutoka kuna kitu kikubwa, kama sio kipindi kipi, basi unaweza kumuingiza kwenye kipindi ambacho anaamini atakipa nguvu zaidi na kitakuwa na potential, au sio?
Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. Ulitegemea kwamba siku Dozen ataweza kuja kuondoka Clouds ama umekuwa surprised kama watu wengine ambavyo wamekuwa surprised? Hii ni habari kubwa sana. Ukiingia hata kwenye page ya Majizzo mwenyewe utaona comments ni nyingi. Nilikuwa napita hata kwenye page ya E-FM kuna comments zaidi ya 500 baada tu ya kutangaza uhamisho huu wa Dozen. Tuambie mtazamo wako and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.